Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu na si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak. Ndugu zanguni ikhwani, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii nitakuletea mkasa ambao unawakuta uliomkuta mama mmoja enzi hizo na zama hizo, na hii iwe ni ibra kwako, ni mazingatio kwako, namna gani natakiwa uishi katika maisha yako hapa duniani kwa kufuata misingi yake subhanahu wa ta'ala, hadi kuja kukutana na Mwenyezi Mungu ukiwa salama na ukiwa na amani kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Wapo watu ambao wanatafuta nusura ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa njia za aina mbalimbali, kitendo ambacho kinawapeleka kwenda kumkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Wapo watu ambao wanaotafuta mali kwa za aina mbalimbali kiasi kwamba zinakuja kuwapelekea katika kumkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa angalia mama huyu ambaye leo tutakuja kumhadithi, yeye alitaka kumrejesha mume wake, ameweza kumkimbia na ikaja kumpelekea mitihani mizito ya kichawi na hatimaye ikawa ni mtihani katika maisha yake mazima. Ama hadithi hii inaanza kwa kusema kwamba rawa Hakim fi Mustadrak an Aisha ummu lmuminina radhiyallahu ta'ala anha, imepokewa kwa Hakim kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha, qalat, Mama Aisha amesema, amehadithia mkasa huu, na wewe ndugu yangu naomba usikilize kwa umakini sana, pengine inaweza ikawa ni mazingatio kwako katika maisha yako ya hapa duniani. Manake shida na tabu na mitihani ndio huwapelekea watu kumwacha la ilaha illallah na kwenda nje kabisa ya misingi yake subhanahu wa ta'ala. Sasa Mama Aisha anasema qaddamat imra'atu min ahli dumati Jundal, alifika mwanamke mmoja kutoka katika ahlu Duma, alimfikia Mama Aisha radhiallahu anha, tabtaghi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mama huyu akawa akimtafuta Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akimuulizia wapi anaweza kampata ili afikishe majambo yake kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini baada mautihi, na hii ilitokea baada ya umauti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasalu ani shay'in dakhalati fihi, akiuliza kwa sababu akitaka ufumbuzi wa kile ambacho alichoingiwa au kilichomwingia katika mwili wake ambacho si cha hali ya kawaida. Min amri sihr lam ta'lam bihi, katika hali ya mambo ya kichawi ambao yeye mwenyewe alikuwa hatambui kwamba nini kinaenda kutokea katika yale aliyoweza kuyafanya, na hatimaye akajikuta mama huyu kaingia katika amalu sihr, kazi za uchawi. Qalat, huyu mama akasema, Mama Aisha akasema, faraaituha tabki hina lam tajid Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema nilimuona mama huyu akilia sana, machozi yakimtoka yakimtiririka, baada ya kuwa ameambiwa na mama Aisha ya kwamba Bwana Mtume tena hayupo, kwa hiyo hutoweza tena kumpata. Hata inni la arhamahu min kuthrat bukaiha, mpaka mimi nikawa namhurumia sana huyu mama wakati alipokuwa akilia kwa wingi wa kilio chake alichokuwa akilia mbele yake mama ya Aisha radhiallahu anha. Wa hiya taqul, wakati akiendelea kulia yule mama analia huku akisema inni akhafu an akuna qad halaktu, mimi na hofu kama kwamba mimi nitakuwa nimekwisha hiliki kwa matatizo ambayo yaliyoweza kunikuta.
Sasa fasaaltuha ani qissatiha, Mama Aisha radhiallahu anha anasema nikamuuliza yule mama kunako kisa chake kilichoweza kumtokea, kwa nini mpaka analia namna hiyo, machozi yanamtiririka, kilio kikubwa kabisa, huku akilia kwa sababu tu pia kamkosa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, yule mama akasema kumwambia Mama Aisha, anasema kana li zawj qad ghaba anni, anasema nilikuwa nina mume lakini mume huyu akatoweka kwangu mimi kwa muda mrefu sana. Fadakhalati alayya ajuza fashakautu laha hali. Kisha baada ya miaka mingi ya mume wake yule kuwa ametoweka kwa muda mrefu, ikabidi akawa amemwendea bibi kizee mmoja kwenda kumwelezea matatizo alionayo kuhusiana na mumewe. Faqalat, yule bibi kizee akasema, in fa'alti ma amartuk bihi fa innahu ya'tika ba'luk, kwamba kama utayafanya mambo ambayo nitakayokuelezea basi mume wako ataweza kurejea. Yani huyu bibi kizee anamueleza sasa huyo mama ya kwamba kama atafata maamrisho huyu bibi kizee atakayoyatoa na akayafata akaweza kuyafanya, basi mume wake atarejea nyumbani kwake na wataendelea kuishi vizuri. Kwa hiyo faqalat, yule mama akamwambia yule bibi kizee akasema, inni af'al, mimi nitafanya, we niambie ni kitu gani nikifanye ili mume wangu arejee. Falamma kana laila jaani bikalbaini aswadain, kisha akasema baada ya yeye yule mama kuwa ameshakubaliana na yule bibi kizee, bibi kizee akamwambia basi subiria, itakapofika usiku nitakuja kukuambia jambo. Ilipofika usiku jioni, yule mama akaja na mbwa wawili weusi wawili, akaja na wale mbwa wawili, kisha akamwambia chagua mbwa mmoja hapa katika hawa wawili, na ukishampenda mmoja wapo huyo mbwa basi uweze kumpanda mgongoni kwake. Basi yule mama akaweza kumchagua mbwa mmoja katika wale mbwa wawili weusi akampanda. Anasema farakibtu ahadahuma, nikampanda mmoja wao. Basi anasema fataraktu al-akhar, nikamwacha yule mwingine ambaye sikuweza kumpanda. Kisha kitendo tu cha yeye kumpanda yule mbwa kilichoenda kutokea ni nini? Hebu sikiliza maajabu haya. Anasema falam yakun biasra'a hatta waqafna bibabil, yani kitendo tu cha kumpanda yule mbwa mgongoni, basi yule mbwa alitimua mbio nyingi sana, hali ya kuwa yule mama akiwa juu ya mgongo wa yule mbwa akikimbia kwa kasi ya ajabu sana, mpaka akajikuta kwamba pale alipoenda kwenda kusimamia, wakaenda kutokezelea katika mji wa Babil, sehemu moja panaitwa Babil. Walipofika hapo, fa idha ana birajulaini muallaqaini biarjulihima, anasema alipofika yule mbwa pale aliposimama akakuta kuna wanamume wawili walioning'inizwa juu ya mti. Wanamume hao wawili wamening'inizwa juu ya mti, na kule juu walivyoning'inizwa ilikuwa ni kichwa chini miguu juu, wale wanamume wawili. Faqala, hawa wanamume wawili sasa walipomuona yule mama wakasema kumwambia yule mwanamke, akasema ma jitu, kitu gani kilichokuleta hapa wewe mwanamke wewe? Wama jaa bik, na kitu gani sababu ipi iliyosababisha mpaka wewe kuja kufika eneo hili? Fakultu, yule mama akasema kuambia wale wanaume wawili, asema ataallamu sihra, nimekuja nijifundishe uchawi. Faqala, wale wanamume wawili walioning'inizwa juu ya mti wakasema kumwambia huyu mwanamke, anasema innama nahnu fitnatun fala takfuri, warji'i, kwamba hakika sisi ni fitna, wala usiweze kumkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ondoka, warji'i, ondoka, rudi ulikotoka, sisi ni fitna, kwa sababu utakuja kumkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Fa abaitu, yule mama anasema nikakataa, nikasema mimi siondoki, mimi siondoki. Wa qultu, nikasema la arji'a, mimi sirejei huko nilikotoka, bali mimi nimekuja kutafuta uchawi, uchawi huo uweze kunisaidia kuweza kumrudisha mume wake. Faqala, wale watu wawili walioning'inizwa juu wakiwa kichwa chini miguu juu, wakasema kumwambia tena yule mama, wakamwambia sasa, kama wewe unataka kujifunza uchawi ili hayo unayotaka yaweze kukamilika, basi fuata hayo tutakayokueleza. Wakamwambia fadhhabi ila tanur fabuli fihi, wakamwambia nenda kwenye lile tanuri. Wakamwonyesha kuna tanuri la moto likiwaka, wakamwambia nenda kwenye lile tanuri, na ukifika kwenye lile tanuri nenda kakojolee katika tanuri lile. Ukishakojoa tu tayari utakuwa umeshaupata huo uchawi. Anasema fadhahabtu ilaihi fakshara jildi fafazatu minhu, anasema nilipoenda katika ile tanuri nikakuta tanuri lina moto mkali, lina joto kali, nikashindwa kabisa kusogelea pale katika ile tanuri, ikabidi mimi nikaweza kupata mfadhaiko na nikaweza kurejea. Walam af'ali faraja'tu ilaihima, sikuweza kufanya jinsi nilivyoamrishwa kwamba nikojoe kwenye ile tanuri. Nikaweza kurejea kwa wale mabwana kuambia kwamba mimi nimeshindwa, lile tanuri lina moto mkali, lina joto kali, siwezi kuingia katika ule moto na kwenda kukojolea katika ule tanuri. Faqala li, wale mabwana wakamwambia hivi, Faqala li, yule mama aliporejea kwa wale mabwana wawili wakamwambia faalti, umefanya kama jinsi tulivyokuambia, umekojolea katika ile tanuri. Faqalat, yule mama akasema kwa kuwadanganya wale mabwana akasema naam faaltu, akasema ndiyo nimefanya. Qala, wale mabwana wawili wakamwambia sasa kama umefanya, hali raaita shay'an, kuna kitu gani ulichokiona sasa baada ya kuwa umekojoa kwenye ile tanuri? Qultu, yule mama anasema kuambia wale mabwana wawili, asema lam ara shay'a, sikuweza kuona chochote kitu. Faqala, wale mabwana wawili tena wakamwambia yule mama wakasema lam taf'ali, wewe hujafanya chochote wala hujakojoa kama jinsi tulivyokuambia. Kwa hiyo irji'i ila biladi la takfuri, rejea katika mji wako huo ulikotoka, wala usitake kuja kufuru hapa, wewe haya mambo huyawezi kabisa, rejea huko nyumbani ulikotoka. Anasema fa abaitu, yule mama akasema tena mimi nikakataa kabisa kabisa kuweza kurejea nyumbani kwangu, kwa sababu mimi nataka nipate uchawi wa kwenda kumrejesha mume wake. Faqala, wale mabwana wawili walioning'inizwa juu ya mti wakiwa kichwa chini miguu juu, wakasema idhhabi ila dhalika tanur fabuli fihi, anasema nenda katika ile tanuri, kama unataka hivyo nenda tena ufike pale ukakojoe katika ile tanuri, na kisha utakachokiona njoo utuhadithie. Anasema fadhahabtu ilaihi fakshara jildi wa khiftu, anasema nikaenda katika ule tanuri nikakuta pale moto ni mkali, joto lake ni kali, moto wenyewe unaunguruma kweli kweli, umewaka vizuri kabisa kabisa, na hisi ngozi yangu kama inataka kumomonyoka kwa ajili ya lile joto la tanuri. Kwa hiyo wakhiftu, nikaweza kuogopa. Thumma raja'tu ilaihima, nikarejea tena kwao wale mabwana walioning'inizwa juu. Faqala li, wakaniambia tena ma raait, umekojoa? Na kama umekojoa katika ile tanuri umeona nini? Yule mama akasema mimi sijaona chochote. Kisha akamwambia rejea katika mji wako, wewe hutoweza kufanya chochote katika hili jambo. Yule mama akasema mimi sirejei nyumbani kwangu mpaka nipate uchawi, nimekuja huku kujifunza uchawi wa kuweza kumrejesha mume wangu. Basi wanasema ila an qalat, kisha mpaka ikafikia pahala walipomwambia tena rejea tena ukakojolee katika lile tanuri. Anasema fadhahabtu fi thalitha, nikaenda kwa mara ya tatu. Fabiltu fihi wa raaitu farisa muqni'a bilhadid. Anasema alipofika kwenye ile tanuri hakutaka kujenga hisia kwamba anaungua, akafika akajitupa moja kwa moja kwenye ile tanuri na kuingia katika ule moto uliokuwa umewashwa zaidi ya kuwashwa. Lakini ajabu ya Rahmani, kumbe ule ukawa si moto kama moto tunaofahamu sisi, bali ilikuwa ni maruerue ni tahayulati za kichawi ambazo walimtengenezea yule mama ili aweze kuogopa na kurudi aweze kushindwa ule mtihani. Kweli akaweza kuingia katika ile tanuri, lakini likawa si tanuri, bali ameingia kwenye ile janga kina chenyewe cha kambi yenyewe ya wachawi, kwa mkuu mwenyewe wa kichawi akawa ameingia mule, na alipofika pale akahisi hajaungua chochote, lakini alichokiona akasema aliona kama kitu kama farasi, mfano wa farasi anamtoka katika mwili wake, anatoka kama kivuli kinaondoka kinaondoka moja kwa moja na kikitokomea. Kharaja minni hatta dhahaba fi samai, akasema kile alichokiona alichokifananisha kama farasi kikatoka moja kwa moja kinaondoka kinapanda mbinguni. Anasema faataituhuma faakhbartuhuma, akasema nikatoka tena katika ile tanuri nikarejea kwa wale mabwana waliokuwa wamening'inizwa, nikawaambia kwamba nimeingia huko na nimekojoa. Faqala, wakasema umeona nini tena? Akasema nimeona kama kitu kama farasi, muundo kama mnyama fulani ameondoka katika mwili wangu akapaa katika mbinguni. Faqala, wakasema wale mabwana, sadakti, unasema kweli, sasa hapo umefanya kweli. Wakamwambia dhaka imanuka kharajat minki, hiyo ni imani yako uliyokuwa nayo Imani yako ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala, imani yako ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo imani yako imekuondoka, imerudi kwa Allah tabaraka wa taala, na umebakia ni mweupe, huna imani ya aina yoyote. Na hapo sasa unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka cha kishetani na kikaenda kulingana na nguvu za shetani ambaye tayari umeshakwisha kumpata, na unaweza kumwendesha kwa namna yoyote unayoitaka. Kwa hiyo wakamwambia kama vitu vya namna hiyo, idhhabi, sasa waweza kuondoka na ukaenda kuyafanya mambo yoyote. Faqalat almar'a, yule mwanamke akasema tena, wallahi ma alimtu shay'a. Ndo anamuhadithia mama Aisha, anasema wallahi mimi nilikuwa sijui chochote, kwamba walivyokuwa wakiniambia niende kuingia katika ile tanuri, sijui kama kuna kitu gani kinaenda kutokea, lakini yakaja kutokea hayo yaliyotokea. Wala qala li shay'an, na baada ya hapo hawakunambia kitu kingine chochote kwamba labda mwanamume wake atarejea kwa namna gani au kwa mtindo gani. Faqalat li, akasema kumwambia bali anasema bali walichoniambia, bala lan turidi shay'an illa kana, isipokuwa walimwambia kitu kimoja tu kwamba wewe kwa sasa hivi wewe hutotaka chochote kile isipokuwa kitakuwa. Chochote utakachokitaka wewe mama, basi kitakuwa. Tayari umeshakuwa na vazi la kishetani, vazi la nguvu la kichawi, nguvu za kishetani, chochote utakachokitaka kitakuwa. Tena wakamwambia sasa, ili uone kama chochote unachokitaka kitakuwa, hebu tukupe mtihani hapa hapa, ili ukienda huko uende ukafanye ukiwa na hakika kabisa kwamba unazo nguvu za kishetani, unazo nguvu za kichawi ambazo unaweza kufanya chochote kile na kikawa. Wakamwambiaje? Wakamwambia khudhi hadha qamha fabadharihi, kwamba wakamwambia chukua ngano hii hapa. Wakampa punje za ngano, wakamwambia chukua hizi punje za ngano zipande hapo ardhini. Yule anasema fa akhadtuhu fabadhartuhu, anasema nikazichukua zile ngano na nikaweza kuzipanda zile punje za ngano. Wa qultu lahu, kisha nikazisemea zile ngano, itlai fatlaa, akasema kuziambia zile ngano pale ardhini alipozipanda, akasema haya ngano mea. Ngano zikamea, zikatoka ardhini zikaanza kumea namna hii, kama jinsi mnavyoona mazao yanavyokuwa yakishapandwa yanamea na kupanda juu. Thumma qultu, kisha nikasema ihsid fastahsada, kisha akasema ngano zalisha au zaa mazao, na mazao pale pale ya ngano yakaanza kutokelezea, zile ngano zikaanza kumea. Thumma qultu, kisha akasema jivune, yani zijivune zile, zikaanza kujivuna zile ngano na zikawa ziko katika hali ya kuwa zimekwisha vunwa. Kisha yule mama akasema faqultu, nikasema kuziambia zile ngano ittahani fantahana, akasema jiponde ponde, yani jisage, yani jisage na uwe unga. Zikajisaga na zikawa unga kabisa zile ngano kwa uzito na uchawi aliyokwisha kuupata. Thumma qultu, kisha yule mama akasema tena kuambia ule unga tayari ambao umeshasagika, akasema inkhabiz fankhabasa, akasema kuwa mkate. Zile ngano zikajitengeneza na zikawa ni mkate. Anasema falamma raaitu anni la aqulu shay'an illa kana, anasema wakati nilipoona kwamba mimi sisemi kitu isipokuwa nikikisema tu kinakuwa hicho kitu, sakata fi yadi fanadamtu, anasema nikadondoka kabisa, nikawa mnyonge, nikadondoka, nikawa yani nimechoka kabisa yani, nikaona sasa mimi nimeshaingia katika matatizo. Yule mama akaanza kujutia pale pale, maana yake aliyofanyiwa yale pale, kana kwamba akirudi huko kwa mume wake, akirudi nyumbani akisema mume njoo, na mume hapo hapo anakuja kulingana na zile nguvu za kishetani, anamuita mume wake, ana uwezo tena kuwa akimuita mume wake na anakuja, hata kama awe wapi, hata kama kafungwa minyororo ya namna gani, yule mume atatoka huko alipo na kurejea nyumbani kwake kwa nguvu hizo za kishetani ambazo tayari ameshakuwa nazo katika mwili wake. Sasa mama huyu, hii ni hadithi akiendelea kumhadithia mama Aisha radhiallahu anha, kisha anasema wallahi ya ummul mu'minina, namuapa Mwenyezi Mungu, ewe mama wa wauminio, ma fa'altu qattun wala af'aluhu abada, mimi jambo hili toka nilivyotoka huko Giningi, huko kwenye kambi ya kichawi, huko uchawini kabisa, huko kwa wazee wa kichawi huko, sijaweza kufanya jambo la aina yoyote wala muujiza wa aina yoyote zaidi ya ule muujiza ambao nilianza kuufanyia pale pale nikiwa katika kambi ile ya kichawi. Anasema fasaltu ashaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallama fama dura.
Fama darra ma yaqulu laha, anasema sikuweza kufanya chochote kile, na bali nikaenda kuwauliza masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hata sija kufikia wewe mama Aisha. Nikapita kwa fulani, anaweza kuelezea, nikapita kwa sahaba fulani, nikapita kwa sahaba fulani kuelezea majambo yangu haya, lakini muhawara ambao ulikuwa baina yangu mimi na wao haukuwa na mafanikio ya aina yoyote. Wa kulluhum haba an yuftinahum bima la ya'lam illa annahum qalu laha, anasema hawakuweza kunipa fatwa ya aina yoyote, hawakuweza kunipa msaada wa aina yoyote, isipokuwa walikuwa wakinikimbia tu na wakiogopa fitna yangu nisije nikawafitinisha na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na wakasema kwamba hatuwezi kutoa neno lolote lile ambalo tusilokuwa na ujuzi nalo, labda kama ungeweza kumpata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qalu laha, wakamwambia masahaba, wakamwambia lau kana abawaki hina hayyin au ahadahuma lakana yakfiyanik, kwamba laiti kama hata wazazi wako wangekuwepo pengine wangeweza kukusaidia. Laiti kama hata wazazi wako wangekuwepo wangeweza kukusaidia. Thumma qal Alhakim hadithu sahihu, Hakimu akasema hii ni maneno kabisa sahihi yaliweza kujiri kwa mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo hali za namna hiyo, faqala ba'd alhanabila, baadhi ya watu wa Hanabila Hanbaliya wanasema qalat anasema faqad bana hadha anna sihr wal iman la yajtami'ani fi qalbihi wala yasiru sahiran wa fi qalbihi al-iman. Hanabila wanasema, wao wanatoa fatwa, wanasema ni kweli kabisa ya kwamba mchawi, yani imani na shirki haviwezi kukaa sehemu moja. Imani na shirki haviwezi kukaa sehemu moja. Edha imani itawale, shirki ikae mbali, edha shirki ishike mkondo wake na imani iweze kuondoka. Na ndivyo ilivyotokea kwa mama huyu kwamba shirki ikawa imechukua fursa na imani ikaweza kujiondokea zake, akabakia ni mweupe akiwa na nguvu za kishetani, akiwa na power ya kishetani, akiwa na nguvu za kichawi, akiwa na power za kichawi, na chochote anachoweza kukitaka na anaweza kukisemea na kikawa. Na leo hii wapo watu ambao wanaenda kutafuta chawi za aina mbalimbali, kuwaroga ndugu zao, kuwaroga mama zao, kuwaroga dada zao, wanaua ndugu zao eti kwa sababu waweze kupata mali, eti kwa sababu waweze kupendwa, eti kwa sababu waweze kuinuka kicheo, kwa sababu ili watoe kafara hizo za aina mbalimbali eti waweze kuyapata matatizo, mambo kama hayo. Haya tunasema ni fisqun adhim na ni balaun adhimun inda Allah rabbil alamin, ni mabalaa makubwa unaojiandalia ndugu yangu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama unataka mali, kama unataka mke mzuri, kama unataka biashara, kama unataka kazi, kama unataka kukubalika mbele ya watu, basi zipo dua ambazo Allah tabaraka wa taala amezielekeza kwa ufasaha mzuri. Zipo dua ambazo zimeelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ni mujarabu kallamhi albasar, yani ni mujarabu kama kupepesa macho tu na mambo yanakuwa. Wewe ambaye unatafuta kazi hupati, unatembea na vyeti kila siku barabarani, unatafuta kazi wizara fulani, unatafuta kazi kampuni fulani, unatafuta kazi kwa mtu, kwa tajiri fulani, lakini kila siku unaambiwa njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Jiepushe na hali ya kwenda kutafuta nguvu za ajab ambazo zitakuja kukutanisha na Mwenyezi Mungu ukiwa umepata hasara, ukiwa umepata shida, umepata mitihani. Wapo ambao wanataka kuwarudisha wake zao, wanataka kuwarudisha waume zao, na wanataka pengine waume zao wawatie mkononi. Anasema kwamba nimemuweka katika kiganja changu cha mkono. Angalia taratibu na silsila ambazo unaweza kwenda kuzipita, ni silsila mbaya ambazo zitakupeleka katika mabalaa, katika shida na mitihani ya aina mbalimbali. Ama kama unataka kumjalia kwa mume wako azidi na mahaba na wewe, azidi na mapenzi na wewe, msomee dua tu, mwambie Allah tabaraka wa taala yuhibbunahum kahubbillah walladhina amanu ashaddu hubba lillah. Maneno haya yatumie kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, haya umeongelewa mambo ya kiupendo ndani ya maneno yako. Naomba Mwenyezi Mungu ujalie mapenzi baina yangu mimi na mke wangu, jalia mapenzi wewe na mumeo, mapenzi yaweze kutamalaki. Hii Mwenyezi Mungu ataweza kukufanyia hivyo na kuondosha zile shari na hasadi na vijicho vilivyopo katika nyumba yenu, na mkaendelea kuishi vizuri. Ama wewe ambaye unatafuta biashara, unatafuta mali, Zipo aya maalum kama tukizisoma kwa idadi maalum, kwa namba maalum, tunaweza kufikia malengo. Wama min dabbati fil ardi illa ala Allahi rizquha ya'lamu almustaqarraha wa mustawda'aha kullu fi kitab. Yani zipo aya nyingi ambazo zikisomwa kwa utulivu, mali unaipata, biashara yako inakuwa. Maneno ya Mtume Ibrahimu alayhi salam, Mwenyezi Mungu anamwambia, anasema waite watu katika mji wa Makka, watakuja afwaja, makundi kwa makundi. Maneno hayo yatumie kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kwa maneno haya na kuomba uniletee waja wako, nyoyo za watu ziangukie katika duka langu hili, nyoyo za watu zipendezwe na duka langu hili, biashara zangu ziweze kutoka na kadhalika na kadhalika, ziweze kununuliwa. Wallahi Mwenyezi Mungu hawezi kutupa mkono. Unapata mali katika hali nzuri, unapata mali kwa nguvu yake Allah tabaraka wa taala, na wala hupati mali kwa sababu umemroga mama yako, wala hupati mali kwa sababu umemuua mwanao, wala hupati mali kwa sababu baba yako umemweka kwenye chumba huko eti yeye ndo aende kukuitia wateja. Ama wewe ambaye pia unaitaka labda cheo, cheo hakitafutwi kwa kuua watu, cheo hakitafutwi kwa sababu ya kuua albino, cheo hakitafutwi kwa sababu ya kuua mama yako, baba yako, dada zako, ndugu zako, la, bali vyeo vinapatikana kwake Allah tabaraka wa taala. Sema maneno wali Sulaimana riha asifatan tajri biamrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin. Wali Sulaimana riha asifatan tajri biamrihi ila, yani maneno kama hayo yasome vizuri kwa utaratibu maalum, kwa namba maalum, wallahi utaona cheo kinapatikana. Unagombea ubunge, unagombea udiwani, unagombea sijui cheo gani, au hapo ulipo unataka bosi wako kupandisha cheo, yapo maneno maalum. Wallahi inna li'izzata lillahi jamia, utukufu wote ni wake Allah tabaraka wa taala. Muombe utukufu wake Mwenyezi Mungu aweze kukupa utukufu wake. Hata kama ulikuwa huonekani, hata kama ulikuwa nuru yako ni ndogo, mwambie Mwenyezi Mungu, walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Mwenyezi Mungu anasema ana majina mazuri, muombeni. Ya nura nuri, ya nura kulli nuri, ya nura ya man laysa ba'dahu nur, ya man jaala nuru fi nur, yani nuru ala nur, Allahu nuru samawati wal ardi mathal nur. Yani yapo maneno ambayo ukimwambia Allah tabaraka wa taala kwa maneno yake ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, kwa majina yake matukufu ambayo ni 99, wallahi Mwenyezi Mungu anakutilia nuru. Tena unamalizia Mwenyezi Mungu na kuomba kwa jina lako nuru, naomba uninawirishe, naomba ujalie mbele ni kwangu kuwe na nuru, naomba ujalie nyuma ni kwangu kuwe na nuru, naomba ujalie kulia ni kwangu kuwe na nuru, naomba ujalie kushoto ni kwangu kuwe na nuru, naomba ujalie juu yangu kuwe na nuru, naomba ujalie chini yangu kuwe na nuru, naomba ujalie mwili wangu uwe ni nuru na ala nur. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkati fiha almisbah, almisbahu fi zujaja, azujaja kaannahu kawkabu duri yuqadu min shajaratin mubarak zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu an-nar, nurun ala nur, nurun ala nur, nurun ala nur. Sasa hapa pana maarifa maalum, usije ukawa nani subhanallah. Hapa pana maarifa maalum, nurun ala nur, nurun ala nur, Allahu nuru sama. Wallahi utaona kila mmoja anakukimbilia, kila mmoja anakukimbilia. Kama ni mumeo amekukimbia, mume atakuwa anakupenda kila mara, anataka kuone mke wangu, mke wangu, yani atakuita tu alimradi ukija mume unasemaje? Nitaka tu niletee maji tu mke wangu, wallahi nimekupenda, yani nikikuona mimi nafurahi. Maneno kama hayo, kwa sababu nuru imejaa. Lakini tukienda tofauti na hivyo tutakuja kumkufuru Allah tabaraka wa taala, kama kisa hiki nilichokitoa. Kwa uweza wake Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu atunusuru, na inshallah wachawi watashindwa kwa uweza wake subhanahu wa taala. Inshallah mimi nikwambie ndugu yangu, kwa mitihani, mabalaa mazito, madhila ya aina mbalimbali, zipo ruqya za aina mbalimbali nzito nzito, nzuri nzuri, zenye kumbembeleza Allah tabaraka wa taala, na ukaweza kufikia misingi matakwa yako yote unayoyahitajia.
Yakapatikana kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah ndugu yangu, mimi niishie hapo. Huu ni usia wangu kwako ili uweze kuutekeleza, kwa sababu ballaghtu risala wa adadtu lamana, nimefikisha ujumbe wake Allah tabaraka wa taala na nimetekeleza amana yake subhanahu wa taala. Sasa wewe kwako ibakie imma shakiran wa imma kafura, uweze kushukuru au uweze kukufuru kama alivyofanya mama huyu kwenye kisa hiki ambacho ni kizito na kinasikitisha. Kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala, wote tutaweza kushikamana kwa pamoja. Waweza kunitafuta kwa namba ya 0713439891 au waweza kunitafuta kwa namba ya 0685496336 au kwa wale wenye kutumia zile simu mparato zile WhatsApp, unaweza kunitumia message au tukaongea na video call au audio call kwa namba ya 0758678552 au kwa namba ya 0765893020. Ni mimi ndugu yako dhaifu kabisa mbele ya waja wa Allah tabaraka wa taala, mpaka kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Dhaifu mimi natarajia msamaha wake Allah tabaraka wa taala, dhaifu mimi nasubiri ya msaada wake subhanahu wa taala. Ni kuage kwa kuambia wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.